Matovu Juma, Mutabazi Aloysius, Matonza Bao.
Wapiga kura nchini Uganda wamo katika pilikapilika za kuhakikisha kuwa majina yao yamo kwenye daftari la shughuli hiyo itakayofanyika Alhamisi tarehe 14 mwezi huu. Hili linathibitishwa kwa muhusika kupata cheti chake cha kituo atakakopigia kura.
Tunataka kuhakikisha kama tutavote, sababu kila mtu apate karatasi yake avote.
Zoezi hili lililopangiwa kuchukua muda wa siku 12 litakamilika Jumanne ijayo na limelengwa na tume ya uchaguzi kupunguza usumbufu wa watu kutafuta vituo yaliko majina yao kama ilivyokuwa hapo awali. Kulingana na wapiga kura, hasa vijana, uchaguzi huu ni muhimu sana kwao, wakitarajia kuwa maamuzi yao yatasababisha mageuzi ya kiutawala au mkabala wa utawala ulioko madarakani katika kushughulikia maslahi yao.
This is going to be my first time, yeah, and I'm so excited about it. So we the youth, we want to, this time we need change in our leaders.
Compared before, this time the youth are very active. I see them, they are working hard to see that they get their voting slip.
Waliowahi kushiriki katika chaguzi zilizopita wanaelezea kuwa yamkini watu wengi wamefahamu umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi. Hapo awali, wengi hasa vijana walikuwa na mtazamo hasi kwamba zoezi la uchaguzi halina maana kwao, kwani hugubikwa na udanganyifu mwingi na wengi wa wanaotangazwa kuwa washindi sio walioshinda kwa kura.
Mimi naona watakuwa mingi kushinda ya zamani. Kanuni ya kura nafaa wewe unaweka. Umani hii choice yako, si choice ya mwingine. Kwa kura yenyewe ile mwenye anaweka, anaweka kwa yellow, anaweka kwa blue, anaweka kwa red, anaweka kwa green. Hii itakuwa choice ya kila mtu.
Lakini swala nyeti ambalo wengi wa wapiga kura wanataka lizingatiwe na wote ni amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Hii ni baada ya visa vya wafuasi wa upinzani kunyanyaswa na askari wa jeshi na polisi kushuhudiwa katika kipindi cha kampeni.
Sitaki kitu mbaya, tunataka kitu inakuwa mzuri. Peace.
Hata hivyo, wanaotekeleza shughuli hii ya kutoa vitambulisho hivi vya kituo ambako mpiga kura atakwenda wamepuuzilia pakubwa kanuni za kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kutokana na misongamano inayoshuhudiwa kwenye vituo hivyo.